Nchi yetu ina vyama vingi vya siasa, lakini leo nataka niwaambie CCM bado ni chama bora kuliko chama kingine chochote katika Tanzania. Pigia makofi wazee wetu walioanzisha chama hichi. Wazee walioanzisha CCM walikuwa makini. Tukizungumza CCM ni chama cha Nyerere, tukizungumza CCM chama cha Mwinyi, tukizungumza CCM chama cha Jakaya, tukizungumza CCM chama cha Mkapa, tukizungumza CCM chama cha Magufuli, tukizungumza CCM chama cha Samia. Piga makofi na vigelegele kwa chama hichi. Chama hichi tunaposema kinajenga nchi tunamaanisha chama hichi kina jumuiya, kina umoja wa kina mama, kina wazazi, kina vijana. Wote wa Tanzania tunakutana kwenye chama hichi kwa ajenda moja tu ya maendeleo, na ajenda yetu ya pili kudumisha amani na utulivu kwenye taifa. Wazee walioanzisha chama hichi walikuwa makini katika mtazamo, wakaweka rangi za bendera ambazo hazipotezi maana. Bendera ya CCM ina rangi ya kijani. Bendera ya CCM ina rangi gani? Tukipanda mahindi yanaota na rangi gani? Inapoota tumbaku ina rangi gani? Tukimwaga mpunga unaota na rangi gani? Rais amefanya mambo makubwa, mbunge amefanya mambo makubwa, madiwani hawa vijana wetu wamefanya mambo makubwa. Sasa tusipowasifu itakuwaje? Haiwezekani. Leo mimi natoka hapa kwenu, nikienda kesho tu kuna kikao cha NEC. Niseme nisiseme? Rais ataniuliza, haya, hebu nipe habari za Ushetu. Naanza kumwambia Mheshimiwa Rais, nilifika Ushetu, wale watu hawakuja kwa ajili yangu, walikuja kwa sababu wanakupenda wewe. Rais atacheka wa Kizanzibari, yule mama wa Kizanzibari akicheka na muongezea la pili, mama, zimechinjwa ng'ombe 11 kwa ajili ya kukusherehekea kwa uamuzi wa busara uliotoa wa kulikata pori lile kutoka TANAPA na kuwarudishia wananchi haki yao. Mama atafurahi na tumbukiza shida, wana shida ya maji. Hamjapona nyie? La kwenda kumwambia mama kwamba wale watu wanakupenda, wale watu wameniahidi kura zao watakupa, wale watu wameniahidi watakufa na wewe. Hakuna mtu atakukashifu, watamvumilia, watapambana nao. Jamani, Rais Samia akisikia hivyo hawezi kufurahi. Akifurahi mimi natumbukiza shida, wapelekee maji kutoka Ziwa Victoria, wakanywe wale Wasukuma wanakupenda. Mama anasema muite Aweso aje hapa. Ndivyo wanasiasa wanaishi. Hizi habari nikienda nimpelekee habari mbaya, mama, wale watu hawakunipokea, wale watu hawakunijali, wale watu hawakutaki. Akiwa na shida ya maji atasema haya, tutafanyia kazi. Si basi imesha. Kwa nini rais kwa ajili ya jimbo moja? Rais wa nchi. Ni lazima tupeleke taarifa madhubuti kwa rais wa Tanzania. Lakini jambo la tatu, ushirikiano wenu wa viongozi, naenda kusema kwa rais pale, mama, pana mshikamano. Wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya, lakini na kiongozi wao mkuu ambaye ni mwenyekiti wa chama, wote lao moja, kuleta maendeleo ya wananchi. Bi mkubwa atafurahi sana. Kwa hiyo message ambayo tunataka kumpelekea mama ni message kwamba Ushetu ni ya Samia. Pesa ulizopeleka mama, watu wanakushukuru. Barabara ulioenda Kuitengeneza mama, watu wanakushukuru, lakini wanataka waongezee barabara nyingine, wanataka waongezee zahanati mahali pengine, lakini kubwa zaidi hapa Uloha ni lazima kijengwe kituo kikubwa cha afya, lazima, lazima. Na nikwambie Cherehani, mimi nitakwenda kumkumbusha waziri mkuu, tutaenda na wewe, nitakuchukua mpaka kwake juu kule. Uzuri wa wabunge wa CCM, tukifika kwa waziri mkuu, cha kwanza juisi kunyweni. Sasa sisi tuko chama kimoja, wapeni juisi, tunatandika juisi ya Ikulu, tunamwambia bwana, mimi nimetoka Uloha, kuna kura za mama. Kata ina watu 35,000, haiwezi kuwa na zahanati. Kila mama wajawazito watakufa. Na watani zangu, kazi tunaofanya hapa sio ndogo, nyinyi si mmeona? Angalieni idadi ya watoto walioko hapa. Kazi hapa sio mchezo. Kwa hiyo kwa kuwa na sisi Mungu ametupa nguvu tukila ugali na tunashughulika mambo mengine. Kwa hiyo ni lazima serikali itujali kwa kuweka kituo kikubwa cha afya. Hapa tunataka vijana wakicheza mpira mguu ukivunjika sio lazima aende wilayani, pio pio hapa hapa kijijini. Haya ndio maendeleo watu wanayataka. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa nikienda kwenye neki kesho, wakati naongea na wasaidizi wa mama kuambia mama naomba aje apokee zawadi hizi za Ushetu, napeleka na meseji ya matatizo mlio nayo watu wa wapi wa Ushetu. Na hasa hapa ndio Uloha. Sisi tuna kiongozi anayesikiliza matatizo na kuyatatua. Odima mpaka ucha. Na nitawaambia kwamba sherehe iliyofanyika ni kwa uamuzi wako. Maana Cherehani alileta ombi, alianza siku nyingi sana. Kila tukisimama kwenye kokasi anazungumza poli poli poli. Mpaka nikaa nikimuona, naambia bwana wewe unazungumza poli gani hilo? Kila siku akisimama Cherehani. Mpaka tukawa tunamtania. Ukikutana naye unaambia kigosi. Unajua shekhe au mchungaji anayehubiri sana kanisani na msikitini kuhusu sadaka, wakati mwingine akipita akisalimia salamu alaykum, watu wanauliza nani, anasema shehe sadaka huyo. Wanasema mchungaji sadaka. Sasa wewe kila siku jirani ukisimama kigosi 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 kitu gani? Wewe una hoja nyingine? Anasema wananchi wanapigwa, watu wananyang'anywa mifugo yao, watu mizinga yao ya asali imetolewa. Hapa tumezungumzia amani, lakini kwenye jambo hili Cherehani, nataka nikwambie, kulinda haki za watu maskini sio kazi ya mchezo. Kuna watu utalazimika kukosana nao kama unataka kutetea watu maskini wasionewe. Kuna watu lazima ugombane nao. Huwezi kucheka na watumishi wa serikali wanaokashifu wananchi, haiwezekani. Huwezi kucheka na watumishi baadhi yao wa serikali wanaoiba pesa za umma, haiwezekani. Alafu kuna visheria vidogo vidogo huku, kuna maamuzi yanafanywa huku na watendaji wetu baadhi, sio wote, ya kijinga jinga, lazima uyakatae. Kwa mfano, mimi nimekosana na mtu kwenye kitongoji changu, natakiwa kwenda ofisi ya kijiji. Mimi nakaa kwenye kitongoji na nina anwani, nina balozi wa nyumba kumi na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa nini mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wasiwatumie hawa kuniita? Kwa nini wanitumie mgambo? Maanake mtu umekaa nyumbani kwako, una namba ya simu, una mtendaji, una mwenyekiti. Mwenyekiti wa kitongoji akija akasema, Maganga, jana ulifanya makosa, unaitwa ofisini. Hiyo ni heshima. Lakini ukituma Mgambo anakuja kunishika, naenda ofisini, nafika pale naambiwa toa 5,000. 5,000 atoe mtendaji aliyemtuma mgambo. Tunataka wachukue slogan ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi linasema mtu atii sheria bila shuruti. Kama mtu ni mjeuri, mtu ni mkorofi, tuma mgambo na lazima alipe. Lakini mtu rahimu yuko tayari kuja mwenyewe, unamtumiaje mgambo kuja kunishika hivi? Ananiburuza njiani mbele ya watoto wa kike na wengine mimi nawapenda. Haiwezekani. Nchi hii hatutakiwi kutweza uhuru wa mtu wala heshima yake. Fulani yuko kitongoji gani? Kitongoji fulani. Mtumeni mwenyekiti wa kitongoji aende amwambie tunamuita kesho saa 4. Anakuja. Ana shida gani? Lakini yule mbishi hutaki kusikia, unaambiwa hutaki, hatua lazima zichukuliwe. Kwa sababu leo nataka niwaambie wananchi, kuna watu hawajui kwamba watu wabishi ndio wameharibu hii dunia. Zamani hata magereza hayakuwepo, yamejengwa kwa ajili ya watu wabishi. Umefanya hivi, sikubali. Mimi niko tayari. Sijui niko wakasema fungia ndani. Polisi walikuwa hawana hata silaha wala kirungu. Twende kituoni, mtu anaenda, mtu mwingine anasema siendi. Huyu bwana ataendaje? Wakasema tafuta rungu, weka mawili miguuni. Naenda, naenda. Ubishi wa nini? Huwezi kubishana na serikali. Haiwezekani. Lakini vile vile Cherehani ukaongea na OCD. Kuna baadhi ya askari wazuri sana, lakini kuna baadhi ya askari wanatuharibia. Sisi ndio wenye dhamana ya nchi hii, lazima tuseme. Polisi kang'ang'ana kila siku, yeye yuko na pikipiki tu, kamata pikipiki tu. Kwani zisingekuwepo angefanya kazi gani? Jamani, niseme ili siseme? Haya naongea mabaya jamani. Wangapi mnaniunga mkono jamani, niendelee? CCM. Rais amekataza watu kuonewa. Lazima utupe uhuru wa kutafuta maisha. Tena umeambiwa kazi ya kwanza ya mtu aliyekosea ni kuelimishwa, sio adhabu tu. Bwana, umeendesha pikipiki haina side mirror, kesho katafute side mirror weka. Lakini leo nakupa onyo, kwani hutakuwa polisi? Mtu anasema huyu polisi rahimu huyu, amenionya, amenielimisha nini cha kufanya. Lakini kila ukimshika mtu unaniachaje na kuachaje? Mimi ndo nimekuweka hapo barabarani. Uloa oye! Samia oye! Niseme nisiseme? Wangapi tunampenda Cherehani na Samia? Mikono juu, mikono juu mpaka kule mwisho. Haiwezekani. Sisi tunaongoza watu maskini, na bahati mbaya sana nakwambia kila siku Cherehani, mimi ni mbunge ninayetokana na familia maskini, wewe vile vile. Hatuwezi kuacha kundi kubwa la maskini ndio wanahangaika hapa, haiwezekani. Wapo polisi wazuri wanafuata sheria, tuwatie moyo, tuongee na DC. Lakini kuna baadhi ya polisi wachache rushwa. Na rafiki zangu, mimi nina mtoto wa mjomba wangu amenifuata, ananiambia, mjomba, umekuwa mbunge, naomba sasa uniingize traffic. Nikamwambia kwa nini traffic? Akacheka, wale hawalali na njaa mjomba wale. Ah. Nikamwangalia nikasema huyu kichomi huyu. Nikamwambia bwana, kazi hiyo kaitafute mwenyewe, siwezi kukutafutia kazi itakao kuchoma moto.
Yaani hajapata kazi anawaza rushwa. Je, akipata si hatari huyo? Kwa ndugu zangu, hapana, tuwe na huruma. Kuna watu wana maisha magumu na wametoka huko walikotoka, wamekuja hapa kwa heshima ya chama chetu. Mwenyekiti, hawa watu wanaipenda CCM, watu wanatupenda viongozi, wanataka tutatue shida zao. Unajua wananchi, mimi nataka niwaambie nidhamu mnayoionyesha kwa sisi viongozi, wakati mwingine ukikaa peke yako unataka kulia, hivi mimi nawapa nini wale? Wanasimama foleni wakati wa jua, wanakupigia kura, ni kwa sababu ya ile imani wanakukopesha. Sasa mwingine akishinda tu mwenyekiti tu wa kijiji anaanza kutembea hivi, utafikiri ana majipu. Wanaambia unaumwa, cheo cheo. Tunataka viongozi wetu wa chama chetu, mwenyekiti Thomas, wawe na nidhamu kwa wananchi. Mabosi ni hawa, bila hawa sisi hatuna chochote tunachoweza kufanya. Unapata kacheo umebadilika. Wakikuuliza mimi mtendaji wa kata, mimi sijui mtendaji wa kijiji, sijui mimi niko serikalini tu chama sijui serikali ya nani? Fukuza watu wa namna hiyo. Huyo mwenye serikali bosi mwenyewe ananyenyekea watu. Samia, makamu wa rais Mpango ananyenyekea watu. Waziri Mkuu Majaliwa, pamoja na kwamba nyuma yao wana ulinzi, wananyenyekea watu. Halafu wewe mtendaji, wewe, haiwezekani. Lazima tuwe na nidhamu kwa wananchi. Hawa, huyu anasema kwa niaba ya kijiji, yule anasema kwa niaba ya kata. Cherehani simama. Kwenye jimbo anasema huyu. Hata wewe unakaa kijiweni kila siku unaongea, wewe nani kakupa hiyo nafasi? Yaani kuna watu ngoma si yake majani mpaka kichwani. Unamuuliza bwana wewe vipi? Unajua hii tabia ya kufatafata ngoma bila kuuliza ngoma hii inapigwa kwa sababu gani? Jamaa yangu mmoja aliathirika sana. Kule mjini kule kuna ngoma inaitwa mdundiko, wangapi wanaijua? Hata mdundiko ambao unapigwa unapita mtaani. Jamaa kwa sababu mpenda ngoma aliposikia tu naye akajiunga. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili anatoka jasho, mtaa wa tatu anatoka jasho. Anafikiri wanaenda kutoa mwali ili ale ubwabwa. Kufika kwenye nyumba moja watu wakasimama. Anaanza kuuliza, leo hapa kuna shughuli gani? Wakaambia hapa tunamtoa kikojozi. Kadandia mdundiko, kumbe wa kutoa kikojozi. Kwa ndugu zangu, kwenye siasa kuna watu tumeshawachagua. Na hii tabia mwenyekiti hii kwa ndani ya CCM, kuna baadhi ya watu mwakemee. Viongozi wamechaguliwa alafu yeye anajipitisha tena, mimi nataka udiwani awamu hii. Wewe nani? Diwani mmoja tu, mbunge mmoja, rais mmoja, tumeshamaliza uchaguzi. Unajua kuna baadhi ya wanaume wana tabia mbaya. Ukimwangalia mwanaume mwenye tabia ya kutaka wake za watu, angalia mkewe. Utaona hana sabuni, hana matunzo, hasuki vizuri, amekonda, hatunzwi. Alafu akiona wenzake wametunza wake anaanza wewe. Wenzako tunaumia. Tumeshawachagua watu wa kutusemea. Kazi zetu ni mbili tu: kuwapigia dua kama walivyofanya viongozi wa dini hapa na kuwaunga mkono. Sasa wewe ukianza kujipitisha huko eti za awamu hii ya kwangu, ya kwako unataka wewe, tunataka sie. Eti kuna mtu sasa hivi anajiandaa kuwa diwani, kuna mtu sasa hivi anajiandaa kuwa mwenyekiti, kuna mtu sasa hivi anajiandaa kuwa mbunge. Wewe unajiandaa wakati wenzako sisi tumewaandaa. Unaona tofauti sasa?
Huo ubunge utajipa wewe na mkeo. Yaani watu wawili tu mwe wabunge, inawezekana? Ubunge unatolewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa watu. Tuache ushamba. Tuache mabishano. Hata kwenye mpira, pamoja na ubishi uliopo kati ya Simba na Yanga, mimi ni mpenzi wa Simba, Cherehani mpenzi wa Yanga. Cherehani akiniambia Yanga bingwa, anakuambia hongera. Siwezi kubishana kwa sababu ndio ukweli. Sasa mtu anajua kabisa diwani fulani, mwenyekiti fulani, na mimi mnikumbuke, tukukumbuke umekufa. Niangalieni sura ya mwisho. Haiwezekani. Haya mambo mwenyekiti uyakemee, yanatuletea matatizo. Na nataka niwaambie ndugu zangu, kadri mnavyokaa na mbunge kwa muda mrefu, kadri mnavyokaa na diwani kwa muda mrefu, kadri mnavyokaa na mwenyekiti wa kijiji kwa muda mrefu, mnawatengeneza hao watu, wanakomaa, wanakuwa watumishi wenu wa kudumu. Sikiliza bwana, mwanaume yeyote anayeoa mwaka huu mwezi wa 9 kaacha, mwakani kaoa, mwezi wa 6 kaacha, mwaka huo huo kaoa. Akioa tena majirani wanamfinya yule mwanamke, wanamwambia hapo akaagi mwanamke, kaa kwa akili. Huyo jamaa mjinga huyo, akaagi na watu huyo. Ukilea kiongozi, kiongozi anatulia, anakuwa kwa niaba ya watu. Leo mimi mbunge kipindi cha 3, unaona ninavyoongea kwa utulivu, sina pressure. Na mwakani nasikia sijui nani anakuja, hata wasiwasi sina, kwa sababu nitawapiga kama wamesimama. Kudadadeki wananiweza hapo. Kaeni na viongozi wenu, watunzeni. Hivyo unafikiri Mama Samia rais ameokota? Sio tu kaingia kwa ajili ya msiba. Mama Samia yuko kwenye game siku nyingi. Soma historia yake tangu miaka ya 80, mjumbe wa kamati kuu. Alafu unafikiri mgeni yule? Yule sio mgeni wa siasa za nchi. Amekuwa mbunge wa Makunduchi, amekuwa waziri, amekuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, alafu wewe unamchukulia poa. Mzee Magu hapa tumempa urais wakati huo alikuwa anagombea ubunge awamu ya 6 miaka 30. Mkikaa na kiongozi kwa muda mrefu na yeye anatulia,